Safari yangu imejaa vizingiti,
Yaani bora hata nilivyokuona. Maana nimekuja kufuata hela yangu ya kodi. Nimekupa wiki. Hii sasa inaenda wiki ya pili sasa hii. Hela yangu uniletei. Vipi?
Sasa umetoka kubishana na mume wako sasa hivi. Umetoka kubaliana naye bwana pesa wewe naye baba wa nyumba ichukua lako. Sasa hivi umetoka kubishana naye nimempa lako.
Mume wangu huyu huyu naimjua mimi.
Unayemjua wewe?
Eh, kaja kuchukua hela kodi.
Eh.
Tangu lini mwenzangu ukampa hela kodi wakati kila siku nakuja kuchukua mimi?
Ah, yeye kanifuata tena katolea hadi namba. Mwisho wa siku katolea hadi namba. Oh, wewe mambo mume wangu mke wangu achana nayo. Wewe cha msingi nigie mimi hela kodi. Oh, mimi mwili mmoja nikasema mwili mmoja wewe unavaa chupi kama yeye. Eh, hiyo mbaya. Unavaa nini kama yeye? Kaambia oh, wewe cha msingi nigie hela mimi. Basi poa, mimi ninge unajua tena mimi mtu wa watu. Kaambia chukua baba.
Yaani
Tena naenda kutumia kwa wakala, nikamka kutumia yeye.
Mungu wangu, yaani huyu mwanaume huyu sijui ananitafuta nini jamani. Ah? Yaani aje kuchukua hela kodi wakati mtu mwenyewe anajijua kabisa mzee wa pombe, totos ndo mambo yake.
Sasa kwenye kujua mnya pombe si mnya sigara, mimi sijui hivyo vitu. Kwa sababu mwenyewe mna ni mke na mume na mume na mke. Sawa? Mimi kanifuata, bwana kamdoli gia la watu nikampa. Sasa mimi ningefanyaje?
Eh, yaani nilijua tu. Yaani ule mguu aliotokea nyumbani ule, nilijua tu kama atakuja kufuata hiyo hela. Sijui ananitafuta nini huyu mwanaume. Ngoja arudi leo nitamuonyesha.
Ah, jamani. Sasa ngoja. Nenda. Ah, maskini ya Mungu. Ah, naye nakutishaga watu naye Singida Dodoma. Ah, ila mimi nilijua hivyo vitu hivi. Nilijua hivyo vyote nilijua tu, nilijua. Kwamba kwanza kuulizana wewe si nilijua mume wangu. Hebu uchague. Unamjua sasa mtu wa watoto, pombe na mambo yake. Yenyewe. Hata hivyo si ndiko.
Hatima yangu iko mikononi mwangu, hata nikidondoka nitasimama tena. Nina ndoto na sitayaacha, hii ndiyo hadithi ya moyo wangu.
Mambo.
Poa vipi?
Poa. Tunaweza kuongea?
Sawa. Maana nilikuwa naelekea na safari zangu. Tunaongea ndani nje.
Tuweka kata hata hapa.
Eh, ndani mwa kusumbuana na mlango.
Nilipoteza marafiki njiani.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani niambie, mbona uko sawa? Shida nini? Alafu ujue niwe kimoja kitu mpenzi. Wewe ukiwa uko sawa niambie direct. Bwana Kamdoli mimi naumwa, mimi na kitu fulani. So unakuwa unakuja kinyonge. Unajua ukiwa unakuja kinyonge hata mwenyewe inashinda hata kutembea unajua. Kujua unaumwa. Ah, niambie. Unaumwa.
Na
Nini na nini bwana? Sema bwana, unajua unapoteza muda wangu, nilikuwa na zangu kwa MZIWANDA wewe unapiga naye kazi. Wewe niambie bwana direct unaumwa ugonjwa gani? Na una nini? Maana nina movie.
Mimi na mimba yako.
Eh? Una nini?
Na mimba yako.
Yangu mimi.
Eh, yako kwa.
Hem, sikiza hii ya kitu sawa. Wewe mimi hapa na haraka zangu. Sawa. Na nimekaa nimekusikiliza yeye maana yake wewe ni mpenzi wangu, wewe nikusikilize. Ukisema na mimba yangu, maana yake haya mambo ya utani. Go direct basi nyoka, wala mimi na shida fulani. Acha utani bwana. Ah. Mimi nakusikiliza afa napoteza muda wangu. Unajua nilikuwa naenda wapi sasa hivi?
Kweli kweli sio utani, na mimba yako.
Yangu mimi?
Eh.
Serious na mimba yangu?
Eh, ya kwako.
Sikiza Hadija, sawa. Kuwa na uhakika. Mimba ya kwako yangu, eti yangu ya kwako. Yako ya kwako wewe.
Yako kwa wewe hapo.
Ah. Sasa Hadija, wewe kwa nini? Ah, wewe fanya vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa sahihi. Mambo ya mimba achana nayo. Sawa? Kiufupi nakwambia. Mambo ya mimba achana nayo. Na nikwambie tu kwamba hivyo vitu vya mimba si na nina mimba yako, acha utani wa kijinga. Mimba ilikuwa na kazi zangu.
Sasa ni ya nani wakati kwanza wewe ndo mpenzi wangu, sina mtu mwingine zaidi yako.
Oh, mimi nitachukua vya kwenye draw, inaweza kukaa vizuri tu.
Wewe sikia.
Kwa hivyo mimi na mimba yako. Sasa nataka tena uniache hiyo mimba naipeleka wapi wewe unadhani?
We, sikiliza. Hiyo issue akijua kaka yako mimi nafahamu. Kaka yako alivyokuwa chizi vile. Mama mama mama.
Sasa ulizini nitamwambia nani?
Ah we, sikiliza, utanipa kesi ya Hadija. Utanipa kesi hiyo ni kubwa. Hiyo kesi ya hujuma, bora hata kesi ya kuua, hiyo ni kesi nyingine. Kaka mimi namjua. Mimi mwenyewe mtoto hapa unaponiona. Mimi na ndevu hapa. Ndevu mwenyewe sina.
Sasa masuala ya ndevu na mtoto inahusiana nini?
Ah we. Acha ujinga bwana Hadija. Mimi mwenyewe mtoto sina ndevu, tena nikiwa na mtoto inakuwa ni utoto.
Lakini wewe ulivyokuwa unafanya ulikuwa hujui kama nitabeba mimba au?
Mimi inabidi kujua wewe. Mimi nilikuwa kwenye lesi bwana. Nilikuwa kwenye mkimbio, kwenye karanga, najuaje? Wewe unanijua makosa ya nani?
Hivi na mimba yako.
Hadija, niachie kwanza. Kwani hatuwezi kuongea mpaka rushani? Nguo yenyewe nilipata shida kununua hii Kariakoo pale. Punguza bei, punguza bei, wa mwanangu wewe shushie bei. Oh, sijui nipata shida. Oh, sikiza, mafuta bei yamepata, mafuta bei. Mafuta nini? Nguo yangu niachie. Hiyo isha mimba achana nao. Usinisingizie mimba zako. Umehangaika wewe, umenengeneka, umewashwa. Wacha unisingizie mimba zako. Sikiliza. Niache. Niache fanya mambo yangu, niache fanya vitu vyangu. Kama huna cha kuongea niache. Unanijua mimi akili zangu sometime. Oh. Niache niondoke.
Wewe sikia, mimi unajua mimi kakangu si nitamwambia nini? Sijui hata nitamwambiaje nielewe.
Okay, sawa, okay. Achia nguo yangu. Achia. Nguo yangu wenyewe ni kunja kama ugomvi. Sikiliza kwa kitu kimoja. Hicho si mimba. Nikwambie.
Subiri kwanza, subiri, usiondoke, usiondoke, mimba mimi nampa nani wala nzani? Nadhani mimi mimba nitampa nani jamani?
Sasa Hadija ukilalamikia hivyo, mimi unaona mume wangu wenyewe unauma. Kesi sasa.
Mtangulie. Wewe mbona usiongee chochote? Wewe kwanza nyumba yenyewe ndio hii. Njoo, njoo, mimi niko njoo tukae mbali, njoo. Njoo. Wapi?
Hapa.
Wa Wabichwayo. Wa njoo kwanza, njoo, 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 njoo. Mbona hayupo?
Alikuwa ila akatoka.
Wajua unazingua Hadija, unazingua sana, mimi nishatoa hela zangu kibao, unajua hapo na wewe. Oh, hapo mimi niko kwanza ubaya mimi unajua. Wewe njoo, njoo Hadija. Wasema nini? Umtamna nitafutia ubaya naambia. Wa mtoto mimi nahudumia, natoa kila kitu anakula kwa je. Wewe. Mimi narudi.
Safari yangu imejaa vizingiti, lakini bado ninasimama imara. Kiza kikija, siogopi kupotea. Mwanga wa ndani.
Oa, kuna watoto wanaita dharau kibanduna. Oa. Hii. Oa, umeona?
Shida nini?
Umeona kibanduna? Unamjua mdogo wangu mimi? Kuna mjinga kamtia mimba, kuna mjinga kamtia mimba.
Najua sasa ndugu yako.
Mimi ninavyokuambia nisizani kama tunasubiri nini. Kwanza amka hapo babu tuondoke kwanza.
Hizo dharau, tuondoke.
Amka tuondoke.
Hizo dharau. Oh, anakuja. Hizo dharau, tuondoke. Oh, safari tena kuja mimi nakuja.
Mtoto yupo? Mtoto Anakaa hapa mtoto kaita dharau, mtoto kanya kinoma ni. Ndio muhumu babu.
Sasa mimi nyumba yangu hii. Na huyo alopanga humu ni mpangaji wangu na kila siku anatatiza kwenye swala la kodi.
Nyumba yako. Sema sio kesi, mimi sina shida na nyumba ya. Mimi nina shida na alokuwa hapa amepanga humu ndani.
Hayupo.
Wasijui atakenda wapi ubabake. Wasema nini? Aiwe mpaka atokee. Yaani hapa tumwache mtu.
Hayupo huko.
Wa mtoto hayupo, yani mtoto sijui kaenda wapi yani. Oa.
Angekuwepo tungelisolve hili jambo.
Oa.
Tungeongea kama vipi na
Tunaongea vipi? Tunaongea vipi kibana? Oa mdogo anaume ule mtoto anaenda chooni kwa sababu ya
mimi habari zangu.
fresh.
Na vipi kijana?
Sasa wewe nyumba. Kama ni kodi yako sishakuletea baba nyumba.
Sio huyu unamjua?
Eh? Oh, wewe unafahamu.
Bwana huyu kijana wangu nakwambia nilompangisha ndo huyu.
Ah. Yaani kumbe bwana ndo anakaa humu ndani.
Lakini
Yaani ubwana ndo ngoja kwanza, huyu jamaa ndo anakaa humu ndani.
subiri basi kwanza. Hili jambo tunaweza kulisolve.
Tunasovu vipi sasa?
Mimi kama mwenye nyumba na wewe rafiki yangu tunaweza kulisolve.
Tunasovu vipi kibanduna, tunasovu vipi? Yaani tunaongea nini mimi na wewe mimi mpaka nikakuelewa? Unaongea nini mpaka mimi nikakuelewa? Wewe utaongea nini mimi mpaka nikakuelewa? Utaongea nini na udia mara tatu? Utaongea nini mpaka mimi nikuelewe?
Kijana, nakuja.
Wakamtia mimba mdogo wako. Wewe
Nakuja
Anaondoka eti.
jikatae.
nenda dukani nakuja.
Waji wawe.
Usiondoke wala.
Nenda dukani nakuja sasa hivi.
Cheza. Wasikiliza, una machaguo haya.
Matatu, matatu, mawili.
Mangapi?
Mawili.
Mangapi?
Mawili.
Mangapi?
Mawili.
Moja. Twende chooni. Moja. Twende niondoke na wewe.
Tunaondoka.
Tunaondoka. Hiyo tunaondoka.